Mmekuja kufanya drama hapa.
Si tunataka hii
Hakuna
This is
simu, hatutaki
drama.
drama.
mambo mingi, tunataka hii simu.
Hii ni drama. Hii ni drama.
Na huyu ni sister yangu, nitamdefend mpaka dakika ya mwisho. Si tunataka simu.
Basi fanya hivi hata kama ni sister yako.
Na si umpatie, si upe bibi yako simu.
No, no. Ah, hapana. Hapana.
Tusifike mahali eti mtapigana.
Pea bibi simu.
Hebu leta simu. Nimeshika. But because I value you kama sistangu. Tell me the truth. Did you have my documents?
Mi kwanza ni kujibu pia. Acha hata mi nikuulize hiyo swali. We pia kama mama, eh? Ukapata kitu ya kushika Reverend na brother yako ama anyone mwenye anamhusu ndio upewe mtoto wako, unaweza fanya nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Oh, she's here.
Mm. Poa sana.
Poa.
Mambo?
Poa.
Yes.
Kutana na mgeni wangu. This is Samaritan. Anafanya na sheria ya watoto.
Yeah, Children's Department.
So, yeah.
Yes. Sasa toto.
Na nimeona tumhusishe ili upate mtoto wako. Namuona vile amefurahia, kameshiba sana.
Amegrow hata.
Usiende kwa matope baby. So, kuna kitu nataka tusaidiane na wewe ili na wewe upate mtoto.
Ni nini hiyo? Na mbona mna record? Unajua hizi vitu niliziona last time na Baba Paul.
Okay. Mostly what we do in the children's department.
Hadi cameras?
Yeah, tunapenda kutumia cameras eh? And Monica, hizi ni vitu ambazo tunapenda kuzirecord na tupendi kubeat around the bush. Tunapenda kurecord because of evidences, collecting evidences. We wouldn't like you to get the kid kwa njia ambayo haifai. Na tunapenda kuifanya inakuwa publicly.
Yeah.
Unaona? And that's why we are recording. So si ati tuko na ubaya wote. You must set the cameras.
Yeah.
Ndio usiseme ya kwamba haukuongeleshwa. Unajua kuna watu wanaficha ficha maneno, wanakuwa wanapita njia fulani za mkato. So we like being so transparent. She told me about your issue na niliweza kuiona pale kwa Suzy Vibes, vitu ambazo zilikufanyikia.
Akina Suzy walikuja wakani expose tu na nikakosa kupewa mtoto. That's why nimedhani Jane anakuja kunisaidia at least niweze kuget access ya mtoto.
Okay. So tumeongeongea na Jane na nikamwambia simply because yeye ni brother ya sister ya your ex-husband. Sijui kama do you still communicate?
No. Anichukuliangi simu, hataki nipate communication na mtoto.
Okay.
Sasa nimekuwa tu nikihurt a lot.
Let me mic you kidogo because tutaki kukua ya kwamba tunaficha information. So what exactly do you want?
I just want my kid, at least niende na mtoto wangu, nipate access ya mtoto. Hizo zingine hata I don't mind, hata sishughuliki na kurudi home. Nataka tu mtoto wangu. Ama ulikuwa na plan aje?
Well, that's a good question. Na nafurahia pia unaonekana ni kweli unahitaji mtoto wako.
Yeah.
Lakini kabla ya hayo kuna maneno imenipata. Right? Na haijanipata kwa njia mzuri
Maneno yangu
yangu inayonihusu mimi na wewe.
Aha. In what way?
Don't worry. Are you nervous?
Kiasi juu mimi nilikuwa nadhani tunakuja nishughulikie mtoto na niende.
Sawa, mtoto utampata, si ndio huyu unamuona? Hana stress, utamuona tu.
Mtoto wako.
Utamchukua tu. Lakini kumbuka kwamba as much as huyu ni mtoto wako, hii ni damu yangu.
Yeah. Sijakataa.
Baba yake na mimi.
Najua ni sister, ni brother yako. Na wewe ni naelewa.
So what do you expect akikuja asikie nimepeana mtoto wake kwa mtu alikosana na ameenda?
So hukumwambia ulikuwa unanipigia?
No, I told you nataka tusaidiane na wewe.
Aha.
You help me, I help you. I help you, you help me.
Ukweli?
Are you getting that?
But mimi umeshinda ukisema nikusaidie, nikusaidie na usemi nakusaidia nini?
Sasa Kuna document natafuta.
Document. Na how mimi nitakusaidia aje na document?
I know.
You know? Mi sielewi unasemaje.
Kuna kitu, kuna documents zimepotea kwa nyumba yangu, na kwa vile Masha ni bwana yako, huenda ikawa unajua mahali ziko, na most probably ukitoa vitu zako, ulitoa vitu zako kwake.
Mi hata hakuna kitu alikubali nibebe. Acha nguo, acha mtoto, aliacha tu nitoke nikaenda.
So hakuna kitu chochote ulibeba?
Hakuna kitu nilibeba.
What if Mr. Samaritan, you know what I want.
Yeah. Na tumesema for you to get to what you, so umesema unataka mtoi.
Eh.
Hebu tell us what you know about the documents. Is there any
What document? Document gani mnaongelelea? Mimi si nimewaambia hakuna kitu nilitoka nayo kwa nyumba. Mbona mnani involve mambo ya document zenyu na Masha?
Unajua unataka usaidiwe lakini wewe hutaki kusaidia wengine.
Mimi sikatai, nataka kuwasaidia.
Okay, point blank, let me ask you. Huku Masha amekuwa akikwambia mnaishi kwa nani?
Kwa ploti. Okay, najua ploti ni yako.
So unajua.
Eh.
Tell me anything you know about it. Unajua aje? How did you come to know ni kwangu? Like, Tell me.
Your brother was my husband, so we share things.
I know.
Tulikuwa tunaongelelea hizi mambo. You know? Hakuwa that secretive na mimi. Eh. So mimi document mnakuja kuniitisha document baada mnipatie mtoto. Document mi sikubeba. Mi hakuna document yenyu niko nayo.
Wait. Monica.
So you are yelling your voice on us na si tunataka kusaidia.
What are you saying? Mbona mnataka Nyinyi ndio
Kwa nini unatupigia kelele juu ya
No, hasira yako inakuuza.
mna try kuniprovoke. Mna try kuniprovoke kidogo.
Hasira yako inakuuza. Hasira yako inakuuza.
Inaniuza na nini?
Inakuuza hivi.
Jane, mi nimekuambia tu hapa humbly. Mnataka niwasaidie aje na documents na mimi hakuna kitu nilibeba kutoka kwa nyumba.
Nimekuuliza a simple question na hujanijibu, na hasira yako inanionyesha you know what I want to know. I'm very cool.
Huwezi kuwa na hasira.
I'm trying to hold myself very cool. Unaona? So it will serve you good offering some just a minimal respect ya kutonishautia.
I'm not shouting.
Now tell me, how much do you know about this plot?
Si nimekwambia Masha aliniambia story ya wewe ndio una own plot.
From there,
What else is there to know?
The moment ulijua I own this place, right?
Ehe.
Lazima there was that conversation, nataka kujua alikwambia nini, alafu mkafuatilia mpaka umbali upi mpaka ikafika.
What are you getting at, by the way? Unajua umeanza na documents. Sasa tena you owning the plot na mimi kukujia mtoto inatokea wapi?
That's a nice question, Monica.
Mimi sijakujia plot, mimi nimekuja kuchukua mtoto. Na if hivyo ndivyo ulikuwa unataka kunisaidia, let's get on that. Mimi mambo ya wewe kuown plot, I don't.
I want you to remember one thing. Nimekuita kwa cameras.
Na sikatai.
So
Hata last time brother yako pia alikuja akaleta cameras na mimi siziogopi. Unasikia?
I know. I know.
Mimi nataka mtoto.
Msichana unaongea vibaya hivyo juu ya nini? That means that you know.
Juu last time walinifanyia the same same thing na huyo madam alikuwa anaitwa Suzy. And now wameanza kuniambia, huyo alinipigia simu akaniambia mimi nikuje tuongelele story ya nani, ya mtoto. And that's why nimekuja ni humbly, nimekuja nikuwa nimejihumble, si ni ukweli?
Susan.
Lakini sasa mbona unaanza kuniambia mambo ya wewe una own plot?
I mean, Monica. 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 Namona nginya ndagetika. Tangu uingie hapa, unajua vile nimesimama na boma yako kivyako kama mwanamke. Kweli?
Kweli.
Unajua all the sacrifices I've made even without involving your husband. True? Na isitoshe usinikumbushe there's something I know yenye ye hajui kukuhusu, and I've hold you like my sister. Nishawahi kukosea?
Lakini sasa unaona unarudisha story zenye zilikuwa za kitambo.
No. Point after point. Nishawahi kukosea?
Ah, kwani mimi ni shy?
Then vile Vile tumekuwa tu hivyo like good sisters, hebu tuendelee hivyo.
Alright.
Nĩ ũraigua Macharia akĩendia mũgũnda wakwa?
No. Ah.
Are you sure?
Yeah.
What about you?
Mimi nini?
Wewe unahusika naje na anything to do with any document yenye inanihusu?
Mi sina document yenyu, by the way.
Then it's very simple, eh? Hii mambo ya watoto tuachane tu nayo.
Sawa.
Si tuachane na hii story yote because huyu tunajaribu kumsaidia na yeye hataki kusaidiwa.
Hataki.
Tunaweza kusaidiaje when you're not willing to be helped? Is there anything that you know about the document? It's a very simple question.
I don't.
You know nothing about it.
Yes.
Na hutaki kujua.
Haya.
No, leo nataka Either umenisaidia ama utanisaidia.
If I call a witness here, wait, wait. Wait.
Leo jua naenda na mtoto
Nikiita hapa mtu ambaye anajua you know.
Muite.
Sawa. Should we?
Yeah.
Twende kwa nyumba.
After you.
No, after you.
Twende.
I want to be the last one to make sure ameingia.
Ingia.
Please.
Sikuwa nakataa kuingia.
I know you. I know you very well.
Si umeniambia huyu hayuko? Kwani yako?
Wow.
Kuja baba. Hapa na mimi. Sikia.
Si I thought umeniambia huyu hayuko na unataka kunisaidia.
Wow.
I just want you to help me nipate mtoto. Sasa sahii nani ongee ukweli?
Monica, nimekwambia point blank, I want us to cooperate. Unisaidie, nikusaidie. Look at this girl. How much do you know her?
Not much.
Unamjua?
Si sana, kidogo tu.
Wait. Tika kudwaro. Unamjua?
Namjua.
Yes, no.
Namjua.
Good. Karemi, unamjua?
Yes. Namjua.
She's your friend?
Yes.
So
Nasikia nani?
Are you friends?
Huyu nilimjua through vile alikuwa anakuja kwa kazini yangu, mimi nilikuwa naishi kwake. Alikuwa na visit.
Okay.
Hapo ndio tulijuananga na yeye.
So, Monica, nina swali.
Ha.
Nataka tuende direct to the point. Huyu ni mdogo kwangu. Haizi nizuia kufanya anything I want with this boy because he knows I'm a mother. Right? Good. Monica, point blank.
Nakusikia.
What did you tell Karemi concerning my documents? Umesema hujui kabisa, uko nje.
Si nimekwambia mi mambo ya document wache kushinda umeniuliza.
Karemi, give me the story.
Monica ndiye aliniconnect na Baba Frank na akaniambia kama kumlipa nafaa nimpatie documents zako za shamba, za hii shamba.
Hey, we msichana.
Wait.
Hivyo ndio
Wewe unajua unaongelelea nini?
Monica.
Mi najua chenye nasema.
Huyu msichana mumemshika na nini ndio maana ananiekelea mambo? What are you saying?
Yeah, I'm saying the truth.
Unasema nini? Ongea ukweli zako na usini involve.
Monica.
Hatuongei na wewe baba Paul.
Monica. I think unanijua vizuri sana.
Na hatuongei na wewe, si tunaongea na hawa. So ulikataa kunichukulianga simu zangu?
Mimi najua na naelewa unanijua vizuri sana. Usinifanye ni Usinilazimishe nifanye kitu staki. So you better speak the truth, and that truth will set you free.
Si mi nimeona story yako na sister yako ni mambo ya kushinda mume involve sijui cameras, sijui nani. Kama mnataka kunipea mtoi, mnipe saa hii.
Mami,
Utajua leo.
Karemi,
yes.
ulipatia huyu documents zangu?
Nilimpatia documents. Nilikupea Monica.
Ama tuna discuss nini?
Zote.
Tulia. Baba kuweke.
Kuwekea kaa hapa.
Monica. Right now hapa I can call police right now for you for holding my documents. But because I value you kama sistangu, tell me the truth. Did you have my documents?
Mi kwanza nikujibu pia. Acha hata mi nikuulize hiyo swali. We pia kama mama, eh? Ukapata kitu ya kushika reverend na brother yako ama anyone mwenye anamhusu ndio upewe mtoto wako, unaweza fanya nini?
Oh, so unataka kuniambia umeshika document yangu kama security ya mtoto wako?
Yes.
Muone.
Yes.
Nani alikupatia hiyo document?
Does it even matter?
Yes.
Does it even matter?
How did you get it?
Mimi bora nipate mtoto wangu leo. Eh? Hata nyinyi basi hiyo document yenu si wape.
Sawa, ndio huyu mtoto, weka document hapa.
Sina hapa, mnaniona nimebeba document.
Wekelea document kwa meza.
Monica.
Sina.
Monica, how did you get that document na imekuwa huku ndani kwa nyumba? Uliipata aje?
Nilimpea.
Ni wewe ulimpea? Kwa hivyo nyinyi wawili mnakuwa mkifanya.
Na mimi nataka yeye ajibu. Kwa nini yeye asijibu?
Juu mnaniwaka up.
I also want to unmask this boy here.
Mnanikasirisha bure.
I want to unmask him. How did you get the document?
Nililetewa na huyu. Nilimwambia akuje acheze safe. Juu nilijua hakuna venye nyinyi huyu anaweza nipatia mtoto hivyo bure bure. Na najua historia ya familia yenyu. Sasa mimi najua vizuri mahali nitapata reverend ya kushikilia ndio mnipe mtoi, ndio nitafanya.
How did you predict mtakuja kukosana? Juu kukosana ni 2 weeks. Document ulipewa like 5 months ago, right? How did you know mtakuja kukosana?
Huyu msee alianza kureact kitambo. Unaona, you know, you are a wife. Niacha nikwambie, you are a wife. Unajuanga bwana yako akianza tu vituko kwa nyumba.
Monica gukunywa rohe.
Try. Nijaribu.
Warie takameme keru.
Nijaribu.
Kwa hiyo nyumba yake hakuna documents zingine ungechukua mpaka ukaona uchukue zangu?
Hakutaka ni access kwake.
Kwake ama kwako?
Si aliniambia nitoke na nikatoka na nikamwachia kila kitu hadi nguo, sijui alifanyia nini nguo, si hadi mtoi hakunipatia. Can you imagine? Hiyo time yote nimekuwa nikisurvive bila kuongea hadi na mtoto wangu.
Na hiyo raha tukanie. Mara mwana mara ilifika aje juu mtoto wameanza issue 2 weeks ago. Document ni more than 5 months ago. Wena title yakwa kana nduri?
Niko nayo.
Hujauza?
Niko nayo.
Thanks heavens. So do you want your baby or you don't?
Acha nikwambie Jane. Hapa ni mimi ndio nitasema leo. Unajua hivyo? Mimi ndio niko na document na ni mimi nimeishikilia hivi. So unless sitoki huku na mtoi, hata nyinyi hamtaget hiyo document yenu.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show